Lengo waburuzwe watu, na mkishafanyia hivyo, iwe taifa, iwe jamii, iwe ukoo, hamwezi kuchomoka mpaka mgundue siri iliyomo kupitia katika jina la Yesu na damu ya Yesu, na kwamba sasa wewe dhabihu iliyo takatifu uende mbele za Mungu ili Mungu afanye kitu. Nimesema dhabihu inayotolewa lazima iwe takatifu, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba wale wanaochukia tuwabariki, tusiwalaani, ili hukumu ibaki kwa nani? Kwa Mungu. Yeye ndio ahukumu. Sisi tusiwe na hukumu yeyote. Haijalishi mtu anakufanyia nini, umemfanyia nini. Acha hukumu wewe kwa nani? Kwa Mungu. Wewe sio jambo moja, tuwasamehe, tuwaombee, tuwabariki. Mungu atashughulika nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tumeenda zaidi. Leo kuna wanawake anayetaka amweke mwanamume wapi? Chini. Ndicho anachofanya. Anakwenda kwa mganga, mwanaume hana sauti. Na anatokea sana. Alikuwa na ndoa nzuri, anaacha mwanamke. Unashangaa anakaa na mtu ajabu. Lakini yule mwanaume pale hafurukuti. Ni mambo haya. Hasa tukifika tunasema mambo mengine hayawezekani. Mambo yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Bwana asifiwe. Haijalishi umewekwa wapi, lakini ukiamini na kuwa dhabihu safi, Mungu anafanya. Laana nyingine ya nne ni ya mtu mwenyewe kujitamkia maneno ya kinyume yasiyotakiwa. Ukimchukulia mfano Gideon, yeye alianza kujieleza kwa maneno mengi, mimi ni kabila dogo sana la Benjamini, sisi ni masikini. Kwa hiyo yeye alikuwa anajiona tofauti na Mungu alivyokuwa anamuona. Mungu alikuwa anamuona kwamba Gideon ni shujaa, ni mpambanaji, lakini yeye akajiona hafai. Tukisoma katika ile Gideon 6 mstari wa 13, Biblia inasema Waamuzi 6:13, Gideon akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Wakasema, je, siye Bwana aliyekuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian." Bwana asifiwe. Gideon anamuuliza Mungu, yako wapi yale matendo ambayo baba zetu walituhadithia kuhusu uwezo wako wewe Mungu? Kumbe hakujua wamefika pale kwa sababu ya dhambi za baba zao walizozifanya. Zilifungua mlango, dhambi za wazazi. Watoto wakaishi maisha magumu. Mungu anamtokea Gideon, Gideon anajiona yeye hafai. Anauliza Mungu, uko wapi habari, hadithi ambazo baba zetu walitusimulia kuhusu uwezo wako? Ndio maana nikasema kwamba watoto wetu tuambie habari za Mungu wetu. Watakapofika mahali wakiomba waseme, nasimama kwa Mungu mmoja niliyefundishwa na baba yangu, kwa huyo Mungu wa taifa ambaye kwa Yesu Kristo mimi nimeumbwa. Wawe na ujasiri. Hasa hapa Gideon alifika mahali akaona Mungu hayupo. Kwa nini wanapitia shida? Afu na kabila dogo. Kwa kuna wakati mwingine sisi watu tunajiona hatufai. Yaani mtu mwenyewe anajiona anajidharau kwamba mimi siwezi kutoka hapa. Mimi ni wa hivi hivi. Mimi ndio hivi hivi hapa nilipo, sitaendelea. Ifike mahali kabisa kwamba Mungu alikuumba ana kusudi. Na kusudi lake ni ile kazi ambayo amekwambia uifanye. Kila anayefanya kazi lazima alipwe. Bwana asifiwe. Sasa unaingia kanisani, unaingia kanisani na kutoka. Unaingia kanisani na kutoka. Hakuna unachokifanya. Umeitiwa nini? Mtaani ushuhudii. Alafu nataka Mungu fanya kazi ili Mungu afanye nini? Akukumbuke. Sababu ukikaa kwenye kusudi lako utakaa kwenye nafasi ambayo Mungu angesimama. Hasa wewe atakuwezesha ili aendelee kusimama pale ili ufanye kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa ukiwa kanisani usikae kiasara hasara. Wewe mtu wa kuingia na kufanya nini na kutoka. Angalia Mungu amekwambia ufanye nini. Hata kama ni kufuta viti, hata kama ni kudeki choo, hata kama si ni chochote ambacho amekwambia fanya, fanya. Usijidharau. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba kwa hasara. Hakuna. Kwa sababu ndani yako wewe kuna pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Laana nyingine ni ile inayotokana na kufanya dhambi na kushindwa kumtii Mungu, yaani kukosa utii wa Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 11:28, Kumbukumbu 11:28 anasema laana ni msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niagizayo leo, kwa kuiandama miungu mingine msiyoijua. Mungu anaachilia laana. Tunaposema tumwabudu Mungu mmoja, tunamaanisha haijalishi dunia inasema nini. Hiki kipindi cha kuweza kujiengua, ujue ni nani. Alafu ya mwisho ambayo tutaangalia ni kupitia majina ambayo tunapewa na wazazi bila kujua. Mfano Yakobo, udhaifu wake ulisababishwa na jina lake kwa sehemu kubwa. Tujue ndani ya jina huwa kuna agano, kuna kusudi la Mungu. Yeye alipewa jina ambalo limaanisha kwamba ni mwizi, ni mlaghai, ni mdanganyifu. Mpaka leo kuna watu tumepewa majina kulingana na mazingira yetu tuliozaliwa. Ukimwangalia kwa mfano Yabes, yeye alizaliwa kwa sababu mamake alikuwa na uchungu akamzaa katika hali hiyo. Kwa mpaka Yabes alivyojitambua kwamba mimi nilipewa jina katika laana, akasema, akaimba nyakati akaomba, akasema sasa Mungu naomba unifungue katika hili jina, unizidishie hodhi yangu. Akaomba, akaomba atoke kwenye jina. Jamani, jina linaweza likawa zuri kabisa, tena liko kwenye Biblia, lakini usijue mzizi, kwa sababu sasa tunapewa jina ya kurithi mara nyingi. Aliyekurithi au aliyepewa kwa sababu gani, alibeba nini? Unaweza kuitwa jina zuri Yakobo, Ibrahimu, Isaka, lakini unashangaa jina lako hilo ndio ambalo linakuwa kizuizi. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kutulia mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi katika ulimwengu wa roho najulikana kama nani? Na wakati mwingine tuombee hata watoto wetu tujue kwenye ulimwengu wa roho ni wakina nani. Tujue. Wapendwa, Mungu anaweza. Ninachoongea mimi nakifahamu, kwa sababu watoto wangu mimi nimeshaomba na wengine kabisa najua majina yao na wanajua. Tuleta majina mazuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio majina yao. Sababu jina linabeba hatima yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaweza kuona Yakobo alibarikiwa na Mungu wakati alipokuwa ni mwizi, kwa sababu Mungu alimwahidi mama yake Rebeka, ambaye kwamba tumboni mwako yako mataifa mangapi? Mawili. Mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu hata kabla hajazaliwa. Kusoma ile Mwanzo 25, 22 mpaka 23, utakuta Rebeka aliahidiwa na Mungu hapo. Kwa pamoja na Yakobo kuwa mwizi, lakini Mungu alimbariki kwa utajiri wa ng'ombe, kondoo na watoto. Lakini Mungu hakukamilisha agano lake kuu kwa ukweli, ambalo lilikuwa ni agano la milele, mpaka alipombadilisha jina lake na kuvunja uasili wake na hila na udanganyifu na ulaghai. Kwa hata leo bado Mungu anaweza akatutumia sisi kama tutaruhusu uasili wetu au utu wa kale kuweza kutoweka na kuwa watu ambao tunashika amri za Mungu. Kwa Mungu mpaka sasa anatafuta mtu ili awe chombo chake hapa duniani. Yaani saa hii Mungu anatafuta watu wawe vyombo vyake hapa duniani. Kwa sababu Isaya 6:8 anasema ni mtume nani? Yaani mpaka leo anatafuta watu ambao watakuwa tayari kutumika. Hili swala la ulimwengu, Mungu hutuma watu wake na hatumii watu walio wakamilifu tu, na haangalii udhaifu wa mtu, lakini anaangalia utayari wa mtu. Ndio maana wengi kwenye Biblia wanaotumika ingekuwa leo tungewatoa. Mungu anaangalia utayari. Katikati ya kutumika anaendelea kukukamilisha. Kwa sababu huwezi kujikamilisha wewe kama wewe, ila tunakamilishwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo vile tunavyosoma neno. Mungu akitupa neema, baada ya kumaliza maombi, nitafundisha kuhusu kabila ya 12. Uone jinsi alivyoweza kushughulikiwa moja moja. Walivyoenda tu kule Misri, kuna walishughulikiwa wengine kule kule Misri, Mungu akaanza kuwatengeneza.
Lakini walikaa miaka yote hiyo hawakujua. Kwa wakati mwingine Mungu anakungoja wewe kwamba mimi niko tayari kukutumikia. Haijalishi na sauti kama ya kondoo, haijalishi naomba dakika 5, lakini Mungu anataka nitumike. Katika udhaifu huo Mungu atakukamilisha. Bwana asifiwe. Usingoje uwe mkamilifu kwamba perfect sina dhambi. Usingoje ukamilishwe. Anza kutumika katika hali ulionayo, sababu Mungu anamtafuta mtu ili awe chombo. Bwana asifiwe. Haijalishi mtu ana mapungufu gani kimwili, kwani yeye ndiye anayemkamilisha mtu rohoni. Kinachotakiwa ni mtu kunyenyekea na kuyatoa maisha yake kwa Mungu. Umwelewe Mungu ni nani? Elewa Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako. Mungu anataka kutimiza makusudi yake kupitia mtu, kwa sababu kuna nafasi yako, ingawa unajifikiria Mungu amekusahau, lakini hauko peke yako, yeye yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu kutufanya kuwa vyombo ambavyo anaweza kuvitumia. Ukisoma katika ile waraka wa pili wa Timotheo mlango wa 2 mstari wa 21. Waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 na ule mstari wa 21. Anasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu. Nimetoa hili somo la utangulizi. Leo tutaanza na maombi ya ujumla ya kujidhabihu mbele za Mungu, lakini tutakwenda hizo laana, tutakwenda siku kwa siku tukijitoa na kwa undani zaidi uweze kuelewa, sababu kila mtu anajielewa maisha yake anayokwenda anaendaje. Kama unazunguka hapo ujue kwamba kuna shida. Yaani kila mmoja anajielewa. Ndio maana wanasema huwa napenda nifundishe watu waelewe, tusiombe kama wachawi unaenda kwa mganga hujui kinatokea nini. Lakini kwa msingi wa neno nimeweka ile leo, lakini tutaendelea siku kwa siku. Lakini tutasoma zaidi kwenye laana, kuna mahali tutaungana na madhabahu ili tuweze kufunga somo letu tulianza mwezi wa 12. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.